Amani ya Kristo Yesu iwe nanyi popote mnanitazama. Ukweli ni kwamba Kristo Yesu anatupenda na anatuhitaji turudi kwake, wale ambao tumepotea, wale ambao hatumjui, wale ambao hatuna wakati na yeye. Ujumbe nilio nao siku ya leo unahusu nchi ya Kenya, unahusu wananchi wote. Nitaenda kusoma ujumbe huu kutoka kwa kitabu cha Ezekieli 33 nikianza 1 pale mpaka 7. Inasema hivi, nitasoma kwa jina la Yesu. Neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, sema na wana wa watu wako, uwaambie, hapo nitakapoleta upanga juu ya nchi, watu wa nchi hiyo wakimtwaa mtu mmoja miongoni mwao na kumweka hawe mlinzi wao, ikiwa haonapo upanga unakuja juu ya nchi hiyo, hapige tarumbeta na kuwaonya watu. Basi mtu hawa yeyote asikiaye sauti ya tarumbeta wala haonywi, upanga ukaja na kumwondoa, damu yake itakuwa juu ya kichwa chake mwenyewe. Aliisikia sauti ya tarumbeta wala hakuonywa, damu yake itakuwa juu yake. Lakini kama hangalionywa, angalijiokoa roho yake. Bali mlinzi akiona upanga unakuja, kama hapigi tarumbeta, wala watu hawakuonywa, na upanga ukaja ukamwondoa mtu hawaye yote miongoni mwao, ameondolewa huyo katika uovu wake. Lakini damu yake nitaitaka mkononi mwa mlinzi huyo. Basi wewe mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba wa nchi ya Kenya. Basi ulisikie neno hili kinywani mwangu, ukawape maonyo yangu. Na hilo ndilo neno la Mungu, na litukuzwe na jina lake liinuliwe siku zote. Jinsi mlivyosikia neno limesema ni kwamba Mungu siku zote haajilii watu wake wakaumia tu ghafla. Haajilii watu wakapata magonjwa ghafla. Kwa hivyo chochote kinachokutokea katika maisha yako, Mungu yuko hawea. Anajua, alijua mapema sana na hakatuma honyo, isipokuwa wewe ulikuwa very busy kutafuta pesa, kutafuta wanawake, kutafuta wanaume, kugombana na watu, kuchongoa watu wengine, pengine huyu yuko hivi, huyu hana hii, huyu hawezi hii. Ulikuwa busy kwa mambo yenye hayasaidii, ndiposa hukusikia maonyo ya Mungu. Sasa unapojipata katika tatizo, unapougua, unaposhikwa, unapouawa, unapoteseka, sasa ndio unasema huyu Mungu mnasema kama yuko. Yeye aliona haya yakitendeka, halikuonya. Lakini wewe ulikuwa very busy kufanya mambo yako ya anasa ya ulimwengu. Wengi wetu tumetafuta pesa tukapata, tumeweka paka savings paka ya wakati utakufa. Kuna hizi kampuni zimejitokeza zenye utazikwa kwa heshima na kifahari, lakini tumesahau kwamba ni vizuri kuweka hazina mbinguni pia. Na mbinguni hazina inayowekwa, nieleze kwa ufupi, Sina maana upeleke pesa kanisani, sina maana uende kuikesha kanisani, la. Kujikabidhi mikononi mwa Yesu, kwamba Mungu asanti kwa uhai na afya na mali niliyo nayo. Pia roho yangu naiweka mikononi mwako, wewe nitunze tu. Hata baada ya haya maisha Mungu atatembea na wewe. Wengi wetu tumefanya vizuri sana, hata wengi wana connection na watu wengi. So unapopata shida, watu wanakusanyika mara moja na hiyo tatizo linasuluhishwa. Lakini maisha ya baadaye hatujafanya savings, hatujatengeneza uhusiano wetu na Mungu. Kuna wakati matatizo yatakupata wanadamu, hata mke wako, hata mume wako, hata mama yako, hata baba yako, hata kaka yako, dada yako wa damu, atasema ah, kaka, kweli tumejaribu, sasa tunaomba kama hata ungekufa badala ya upitie huu uchungu. Unanishika kidogo. Kwa hivyo ni vizuri ukumbuke Mungu wakati una nguvu, wakati una uwezo, muite. Wengi wetu huita Mungu wakati tumepotea, wakati tunaumia, wakati tumeachwa sasa. Kwa hivyo ni vizuri wakati wote masikio yetu yawe harati, roho yetu iwe wazi kwa ajili ya kumwalika Mungu. Maonyo yametangazwa hapa nje, lakini ni nani yako tayari kuyasikiza? Wewe unasema huyu anasema hivi, ako na nini? Anajua nini? Mbona basi ako na zizi? Huyu ni mjumbe wa Mungu. Yule ana uwezo wa kubadilisha maisha yako na kukufanya bora zaidi ni Kristo Yesu, sio mimi. Mimi ni mjumbe tu. Sitasema mengi, bali ninaamini kwamba Kristo Yesu amenena na kila mmoja na atabadilisha maisha ya kila mmoja ambaye yuko tayari. Mungu halazimishi mtu. Anasema katika kitabu ya Yohana kwamba yule ananitaka na jikane mwenyewe, habebe msalaba wake, anifuate kila siku. Kwa hivyo bila wewe kumkaribisha Yesu katika maisha yako, yeye hata kulazimisha, hata shetani halazimishi mtu kuingia kwake. Kwa taarifa yako, wewe ndio unamwalika kwa upendo na furaha, lakini baadaye akilete madhara, unaanza kulalamika kwamba huyu ni shetani na Mungu ulikuwa wapi? Kwa hivyo sitasema mengi, bali nishukuru Mungu kwa ajili ya neno la siku ya leo. Na Kristo Yesu anatupenda, anatungoja kila siku. Tafadhali chukua nafasi kidogo, taka kumjua huyu Yesu. Amani ya Kristo Yesu iwe nanyi.